Unaona hapo nyuma hivi? Uishikilie vizuri, ufunge, uhakikishe isilale. Unajua kichwa iko pande hii, isilale chini, sawa? Alafu hapo nyuma ubalance miguu ni right kidogo, unaelewa? Bro, inaenda safari ya mbali kidogo. Unajua Kisii sio hapa. So kuna bumps mingi kwa barabara. So unacheki hapo hapo Narok. So hii kichwa mteremshe kidogo, sawa? Mteremke hivi chini kidogo tu, kidogo tu hapo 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 bro.
Ndugu mtazamaji, ninaona kuna wale ambao wanakeuka sheria za curfew. Unaona aje mwenzangu?
Naam, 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 ni kama maajabu ya kushangaza haya.
Haya. Kamera wangu nifuate, nifuate, nifuate kamera wangu. Nifuate. Tunaona maajabu haya.
Maajabu ya Musa haya bwana.
Haya ni maajabu.
Imagine naona ni kama kuna kifaa cha pikipiki kimeweza kuzinduliwa.
Hawa watu wanajaribu kusafirisha mwili, wanajiita the Duke of Africa Funeral Services. Tunataka tuwapate tuwahoji moja kwa moja, tujue vile kunavyoenda sasa. Yeah. Na hayo ni makosa sana kwa sababu curfew imewekwa na mtazamaji, tunaona ni makosa kubwa sana. Uhuru Kenyatta amefanya mapendekezo ya kuweka curfew na hawa wanafanya makosa. Wacha tujue ni kipi kinaendelea hapa ili tuone vile tutatatua.
Mwenzangu, tujue ni nini kinaendelea hapa.
Kamera nifuate, kamera nifuate.
Pia ni dawa.
From Media TV tumefika pale.
Mimi nakwambia nitateremka pole pole.
Habari zenyu, habari zenyu.
Mzuri sana.
Sisi tunatoka Media TV na tungetaka kujua mbona mnafanya makosa kusafirisha mwili na kwa hii wakati wa curfew na lockdown. Endelea.
Mkubwa, hii sio makosa tumefanya. Hii ni hasira. Unaona tumefungiwa kila mahali, mipaka yote, lockdown imeweka kila mahali. Sasa tunaambiwa wakati relative wetu amekufa, eti tumepatiwa 3 days peke yake tuzike relative wetu.
Kwa hayo unajua ni vibaya kufanya hayo maneno sababu kuna lockdown. Kuna lockdown. Wewe ukubaliwi kwenda. Kwanza wewe unaenda wapi?
Mimi naelekea Kisii, tunapeleka mpendo wetu Kisii. Tumeamua kutumia the easiest way ya kufikisha mwili Kisii.
Naweza kuuliza kidogo, samahani ndugu yangu.
Hakuna noma bro.
Sasa kwa vile kuliwekwa lockdown na kulikuwa na zile taratibu za kufata ili kusafirisha kitu kama mwili kupeleka nyumbani kwa mazishi. Hauoni kama kuna ugumu kutoka hapa kusafirisha mwili kupeleka nyumbani na kuna barrier na lockdown?
Sasa mtu wangu nikwambia, umesema wewe ni kutoka kwa kitu gani?
Si Media TV.
Media TV. Mimi nataka mtangazie Matiang'i saa hii.
Yeah.
Tafadhali afungue mipaka. Sisi tumetoka hapa Nairobi. Tunatumia the funeral service, the Duke of Africa Funeral Service Nduti.
Yeah. Yeah.
Tunapeleka mwili nyumbani.
Nakupata ndugu yangu.
Mimi nimefuata sheria.
Yeah.
Mimi ni mmoja peke yake kwa nduti yangu. Aya, nimesanitize coffin yangu. Ninaelekea nyumbani. Afungue, awapigie barabara, wafungue mipaka yote. Mimi naelekea nyumbani. Wakiona tu waniachilie nipite, ndio nipeleke my relative mpenda wetu apumzike kiroho safi.
Haya.
Hatuna pesa ya kutosha.
Sasa wacha nikuulize swali. Sasa wewe serikali kupate wewe unaelekea huko nyumbani na mwili kwa sababu ya malalamiko yako, wewe utaona kama utaadhibiwa vikali?
Mimi kulingana na mimi sijavunja sheria yoyote, sababu gari yangu inatumia mafuta kama gari zingine. Mimi nimefuata sheria vizuri sana kuliko hizo gari zingine. Gari inapigwa ibebe watu watatu kwa gari moja. Alafu mimi niko mmoja kwa gari yangu. Distance iko sawa.
Tumekupata vyema.
Yep, yep. Naam, naam.
Tunapoona, hebu twende kwa kumhoji mwenzake hapa. Wewe unaitwa nani na unafanya nini?
Naitwa Sani.
Tunaona wewe nyinyi mnapeleka mwili, sijui mnapeleka nyumbani.
Mimi tunaipeleka Kisii.
Ningependa kukuuliza, nyinyi wawili mnaenda mahali moja?
Tunaenda mahali moja.
Na uoni ni makosa kufanya hii mambo ya kupeleka mwili nyumbani na kuna lockdown? Uoni serikali imekataa maneno?
Imekataa, lakini tuone ugumu yetu ya kupeleka mwili wetu ndugu yetu nyumbani.
Sasa nikuulize hivi. Naona mbona mnapeleka na pikipiki mbili?
Tumeamua kwenda pikipiki mbili sababu hii moja inaweza haribika kwa njia, hii ingine itakuwa inasaidia.
Sasa nikuulize mwenzangu.
Yes.
Naona pikipiki mbili mnamaanisha ni kusaidiana mkienda. Sasa kwa ufupi mnasafirisha mwili mkiwa watatu, wawili pamoja na marehemu.
In case marehemu tutampeleka.
Na kule nyumbani sijui mtaweza kupokelewa vipi kama mnaweza kufaulu mnamkafika.
Tutapokelewa kama kawaida.
Nyinyi hamuoni mkiwa mna Fanya kinyume na sheria za serikali kulingana na ugonjwa wa corona, kwa sababu unazidi kuenea. Sasa hata mkisema mnasafirisha, mbona mngeweza kutumia njia nyingine mbadala?
Ndio mwili hatuwezi sema kama alikufa na corona, lakini mwili yetu hatuwezi kataa, hatuwezi kosa kuipeleka na hatuna mahali ingine tunaweza ipeleka.
Kwa sababu ya wakati, asanteni kwa kuwahoji, lakini naona mnafanya makosa ambayo serikali inastahili kuwapeleka kotini, mhukumiwe kifungo cha miaka 20 kisha kunyongwa asubuhi. Lakini kwa haya maneno From Media TV tutakuja na habari zinginezo ambazo ni za kutisha.
Naam. Tutaweza kuwaletea taarifa kulingana na hawa vijana wamejitolea swadakta, wameamua lazima mpendwa wao waweze kufika kule nyumbani na wanaelekea Kisii.
Asanteni sana.